WANAFUNZI wapatao 576 wanaopata ufadhili wa elimu kupitia mpango wa serikali ya kaunti ya Bungoma kutoka katika eneo bunge la Kanduyi wamekongamana katika shule ya upili ya wavulana ya Bungoma ili kupata ushauri wakati huu wa likizo. Mwanahabari wetu Claire Nyaka alihudhuria hafla hiyo. Hii hapa taarifa yake.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo, mwakilishi wadi wa Bukembe Anthony Lusenaka amesema kuwa lengo la kongamano hilo ni kuwahusisha wanafunzi na kujua ni changamoto zipi wanapitia wakiwa shuleni.
Mheshimiwa Lusenaka, MC wa Bukembe West Ward. Siku ya leo tuko na mentorship program ya watoto wa Kanduyi constituency wenye wako kwa scholarship program. Hao watoto wameitwa hapa at least watuelezee challenges zenye wanaface kwa shule, alafu vile pia tuta kama county tuone vile tunaweza wasaidia.
Vilevile amesema kuwa ameitaka serikali kufuatilia wanafunzi waliochukuliwa chini ya mpango wa Equity Wings to Fly ili kujua wanavyoendelea na kuitaka pia kuongeza mgao wanaopata kwa ufadhili wa wanafunzi hao na kuweka mikakati kuhakikisha kuwa fedha za ufadhili zinatolewa Januari mwakani ili kuhakikisha wanafunzi wanapata matokeo bora.
Ikianza ilikuwa na maono mzuri na watoto wengi wa kwanza kwanza walifaidika, especially after launching the four cohort yenye tulifanyia Nzoia Sugar Factory, na guest of honor alikuwa James Mwangi, Dr. James Mwangi, CEO wa Equity Bank, and he had promised kwamba watoto wenye watapata ma S kwa exam yao watachukuliwa na Equity, and I think in 2022 a few students walijoin Equity hiyo program ya Wings to Fly. I wish county government ifuatilie hiyo mradi. Hao watoto ni wa Bungoma, tuone pia vile wanaweza faidika, kwa sababu hii Wings to Fly ina sponsor watoto wenye wako wanaenda mpaka college. So kama watoto tukiwasukuma performance yao ikuwe mzuri form 4 wajoin hiyo Equity Wings to Fly, I think wakijoin those nice universities watakuja kusaidia hii kaunti yetu.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa elimu Sam Nalwa amemshukuru gavana wa kaunti ya Bungoma kwa kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaotoka katika jamii zisizojiweza wanapata elimu, akiwapongeza wanafunzi hao kwa matokeo bora na kuwataka wazazi kuwalinda wanao.
Leo hivi kwetu sisi tumefaulu sababu tumepata watoto zaidi ya 500 wenye waliweza kufika leo, na kwetu sisi tunaona ni hatua mbele. Kwa hivyo shukrani tele inarudi kwa His Excellency Governor wa jimbo la Bungoma, sababu ni yeye aliwezesha hizi pesa pamoja na waheshimiwa wa County Assembly ili hawa watoto waweze kupewa pesa na wasome mpaka kwa sasa. Kwa hivyo leo lengo kuu ilikuwa tuweze kuangalia mitihani watoto wanapokuwa shuleni, matokeo yao imekuwa namna gani. Sisi tunaona hatujapoteza ile pesa tumepeana kwa hawa watoto, inaenda kuzaa matunda.
Naye waziri wa elimu Agnes Wachie ameunga mkono usemi wa afisa mkuu na kuongeza kuwa nia yao si kuwalipia tu karo wanafunzi, ila ni kutaka kujua changamoto wanazopitia na kuwataka wazazi pia kujukumika kwa kulipa hela zinginezo zinazohitajika shuleni. Aidha, ameongeza kuwa wameweka mikakati ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaofaa kufaidika wanapata ufadhili.
Sisi tumechukua hawa watoto kwa sababu tunajua hawa watoto wako na challenges mingi sana huko nyumbani, na tumeweza kuwalipia school fees. Sisi ile siku, I mean, vile tumekuja hapa tunataka kudhibitisha kwamba sio tu school fees tunalipa, lakini tunafuatilia tuhakikishe hawa watoto wamepita mitihani zao na wawe watoto wale wanaweza rudi hapa wajenge Bungoma County. Na wazazi pia wana mapato kidogo, tunawahimiza pia wawe wanalipia watoto wao school fees. Wasitegemee tu ati kwa sababu county inalipa hao wanarudi nyuma.
Mheshimiwa Charles amewataka wanafunzi kutia fora zaidi masomoni na kutaka serikali kuongeza kiwango cha fedha za ufadhili wa elimu.
Mean grade ni kama ni C+ ambapo wanajaribu, lakini tunasema waeke fora kabisa.
Nikiripotia Runinga Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.